Bana, kupitia mambo mengi ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz, lakini pia na moja kati ya ngoma yake hiyo hiyo video pamoja na ya Alikiba official kabisa video ya hashtag Jealous, watu wameanza kuzungumza akasema kabisa kwamba bana, at least imekuja upande wao, kwa sababu ingekuja kwa Harmonize basi watu wangejaji sana kwamba Harmonize anafeka, ananunua na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii imeweza kuchukua side B na kwamba imeweza kumpa basi fursa yeye Harmonize kuweza kupata utetezi kupitia video ya Harmonize ile ambayo aliweza kufanya vizuri, yani audio ya Mandakiwe, lakini pia hii imemfanyia yeye kuweza kupata utetezi zaidi kupitia hashtag video ya Jealous ya Alikiba ambayo imekuwa judged sana kupitia yeye kufikisha viewers milioni 12 kwa muda mchache. Tumeona watu wanadiscuss sana wakidai kwamba oh, kama kweli ni viewers wa kweli asingefikisha 1 million huku wana likes 23K, yani ile Alikiba pamoja na Mayo Khan ambao ni Jealous official video ile ambayo kwa sasa hivi iko trending namba 10 kwa for music. Sasa watu wakasema hivi, mbona jamani utimu kama hawapendi kabisa kushindwa, unaona eh? Wakawa wanasema like nini, kwa sababu huwezi kujudge kwamba viewers wamepungua maybe au wameongezeka kwa sababu ya likes, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na watu wakasema kabisa kwamba mbona kuna watu tofauti tofauti wanatazama ngoma YouTube lakini hawalike na wanaendelea kutazama tu, yaani unakuta mtu hapendi tu ama sio hulka yake kufanya hivyo, ama mwingine anasikiliza tu, labda anaweza akasikiliza hata mara 10 lakini akalike mara moja, na ukilike tena mara ya pili inakuwa umeunlike. Lakini unakuta sana sana hao watu 23K ambao wameweza kulike, unaweza kukuta pia wameitazama sana. Lakini pia tukumbuke tu kwamba Alikiba sasa hivi ana subscriber milioni 1.1 katika YouTube channel yake. Hii ikimaanisha kabisa kwamba hao wafuasi wake wana uwezo ikawa ndio wamesababisha yeye kuweza kufikisha viewers milioni 1, kwa sababu wanapata notification, na wakipata notification kwa sababu walikuwa wanaisubiri kwa shauku hiyo video, basi kwa ule muda wa kwanza au masaa ya kwanza, basi video inaweza ikafanya vizuri sana na ikapata viewers wengi. Vivyo hivyo hata na ngoma ya hiyo ya Diamond Platnumz, na ni vivyo hivyo na ile official video ambayo ilitoka ya hashtag Sandakalawe ya Harmonize, ambako maswali yalikuwa mengi na watu wakidai kabisa kwamba anatumia maroboti, na watu wakaja wakawa na comment na comment na comment na vitu vingine kama hivyo. Lakini let's say kwamba viewers sio kigezo cha kuweza kusema kwamba hawa watu wamenunuliwa ama imekuwaje, na likes sio kigezo cha kusema kabisa kwamba mtu anatumia fake viewers, kwa sababu huo ni moja tu kati ya wivu tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, ambako pia Alikiba alikuja akamjibu msanii mwenzake akamweleza kabisa kwamba huwezi kujudge hivyo vitu kwa kuangalia likes kwamba viewers ni fake ama sio fake, kwa sababu sometimes kuna watu wana like na wengine hawana hulka hiyo ama hawawezi kulike, lakini wanapenda kufuatilia wajue nini kimeimbwa ndani yake, msanii huyo amefanya nini. Even haters wana view, wale ambao wanabonyeza dislike huwa wana view, and that's why unakuta tunaona kabisa kwamba kuna mkanganyiko kati ya side huku na huku, wale ambao wameangalia wakapenda video na wale ambao hawajapenda kwa namna tofauti tofauti. Na quote that sio kila mtu unakuta anaichukia full video ama full project ambayo inakuwa imefanywa na msanii yoyote ile, no, anakuwa anachukia labda kipande fulani, so anaweza tu akaamua aka dislike, au mwingine tu ameamua tu akasema ngoja niwape dislike kidogo, lakini unakuta is not the reality kwamba huyo mtu amechukizwa ama hajapenda kile ambacho kimefanyika. Lakini kwa namna ambavyo tumeona hivi vitu ambavyo vinaendelea, watu wakaja sasa wakafukua fukua mpaka ngoma ya hashtag video ya Nyumba Ndogo ya Zuchu ambayo ilifikisha viewers milioni 7 ndani ya wiki 4 na ikawa ina likes 74K. Ni kwa nini imekuwa hivyo? Na wakati Kamata ya Diamond Platnumz ina 1 month ago lakini imefikisha viewers milioni 5.3, lakini ana likes wengi kuliko video ya Zuchu Nyumba Ndogo ambayo ilifikisha likes 74, yani likes wachache. Hii sasa inakuja uhalisia kwamba mtu anaweza katazama video lakini hajapenda maudhui ya ile video, kwa hiyo hawezi kulike wala hawezi kucomment, ama pia anaweza ka-comment. Sasa na hiyo Kamata ya Diamond watu wanaweza kawa wameitazama ndio kama hivyo ambavyo viewers walikuwa milioni 5, lakini likes nazo zikawa nyingi zaidi kwa sababu maybe wamependa dancing style, wamependa labda video ilivyo, yani ndio hivyo maudhui yaliyoko ndani. Lakini Nyumba Ndogo ya official video ya Zuchu inakuta imeangaliwa, mtu Kuona yaliyoko ndani, lakini unaweza kukuta hajapenda maudhui ambayo amekuta kule ndani. Ndivyo ambavyo tunasema ya kwamba Official Kiba lakini pia na Harmonize kipindi kile haiwezekani kununua viewers kwa sababu ya kulinganisha likes ama viewers. No, basi tungezungumza kwamba naye Zuchu alinunua viewers, ndio maana ana likes wachache, lakini ana viewers wengi, kwa sababu ukisema 7 million viewers according to vile ambavyo wanajaji na likes 74K, yani likes 74,000 haziendani kabisa na viewers milioni 7. Hiyo inakuwa ni different. Na ukija kwa Diamond Platnumz ambaye one month ago alitoa #Kamata na ikawa na viewers almost 5 million point 3 na likes tuliona zilikuwa ziko 105,000. Basi tunasema kabisa kwamba yeye ndani. Basi Zuchu naye aliweza kununua viewers kwenye ngoma yake official video ya Nyumba Ndogo. No one to judge. Video inaweza ikawa imependwa, imetazamwa, lakini watu hawajapenda maudhui, kwa hiyo ni ngumu ku likes, lakini watu wengine wanaweza kawa wanaitazama ngoma zaidi hata mara 10. For example, mimi nikiingia kwenye page ya Diamond Platnumz nikaangalia hiyo, naweza nika like leo, lakini kesho siwezi tena kulike kwa sababu inakuwa categorized na channel ambayo umeweza kulike, na uwezi kulike mara mbili kupitia one channel, yani ya kwako wewe, as long as unaingia kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Lakini kwenye kuview you can view even 100 times, hata even 1 million times, yani ni wewe tu na bando lako, na ile basi inakuwa inahesabika ya kwamba umetazama leo, ukatazama jana, ukatazama juzi, ile inakuwa inazidi kuhesabika, kuhesabika, kuhesabika na inaongeza viewers zaidi zaidi. E bana, mimi nimeona kabisa kwamba mambo mengi yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii na nimekusogezea ili ufahamu kabisa kwamba mafans kindakindaki wameweza kuwavaa pia kina Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, lakini pia wamekuja na Said B wakaweza kujaji ya kwamba hata kipindi kile ni ngumu kabisa vile ambavyo walikuwa wanamjaji Harmonize, na uzuri wa Harmonize alikuwa hajibu chochote, harespond chochote, lakini ingawa watu walikuwa wanajudge sana na kuzungumza kwamba ananunua viewers, ananunua viewers, lakini hajawahi kufunguka kabisa na kuzungumza lolote juu ya kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia na hizo judge ambazo zinakuwa zinatumika. Lakini tukumbuke tu ya kwamba pale ambapo msanii anakuwa anapakia ngoma, for example, akapata viewers 200,000 ndani ya saa, basi ikifika lisali moja ama ikifika masaa 5 anatakiwa afikishe viewers milioni 1. Yani unapiga ile masaa 5 mara ile viewers 200,000 unapata viewers milioni 1. So Diamond Platnumz alivyofikisha viewers 200K ndani ya saa moja, basi tulikuwa tunahitaji tuone baada ya masaa 5 akifikisha viewers milioni 1. Ni kwa nini hakufikisha hivyo akafikisha baada ya masaa 13? Ni kwamba ndani ya lisali moja kuna watu wengi ambao walikuwa wako stream na Diamond Platnumz kupitia channel yake, lakini pia kuna wale ambao walikuwa wana shauku ama wana ile pressure ya mwanzoni ili waweze kupata ile video waitazame nini ambacho kimeimbwa ndani yake na vitu vingine kama vile. Sasa kiukweli kwa ile lisala kwanza baada ya video kutoka, kwa sababu ile pressure ya mwanzoni ya watu na wale ambao wamemfuata, wale ambao wanapata notification, wale ambao wako stream, ndio inapelekea sasa video kukimbiza zaidi lisala kwanza, lakini kwa masaa mengine ambayo yanaendelea utakuta viewers wanaongezeka wachache. For example, naweza baada ya masaa 3 kutoka ile 200K viewers wakaongezeka maybe only 100 au 50K. So ni vitu kama hivyo, na ndio maana ikapeleka yeye kuchukua muda sana kuweza kufikisha 1 million viewers, unaona. Lakini likes pamoja na comment haziashirii kwamba msanii amefanya vizuri ama amefanya vibaya. No, it depends kwamba mtu kapenda maudhui au hajapenda, na tukumbuke huwezi kulike mara mbili mbili, lakini kuview you can view even 1000 times, na utakavyo view vile basi yeye msanii anazidi kujipatia wale viewers na wanazidi kuendelea na wanazidi kuongezeka. Bana, mimi ni Tati wako ni fanya kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia nakutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.